Tunatakiwa kujua leo.
Look at this one.
Hapa joto ni moto.
Ah, jameni.
Sisi tulikuwa wamama tumewacha kuongea.
Okay.
Lakini sasa tunataka hata mtupangie bunge yetu.
Mimi nataka niwaulize. Mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli?
Mambo bado.
Eh?
Mambo bado.
Raila ni baba. Raila ni Roho Mtakatifu. Raila ni Amina.
Nataka kuwauliza swali mzuri. Sai kuna mtu ako na feeling ya kukatia hata dem? Iko?
Hapana.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mwenye anakatia dem ama dem mwenye anakatia mwanaume sahi ni abnormal.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Ruto anatakiwa kujua leo. Sisi tulikuwa wamama tumewacha kuongea.
Saa ingine wacha nisiseme.
Lakini sasa tunataka hata mtupangie bunge yetu. Mahali tunakuja tunaongea, tunataka maandamano wa mama. Ruto,
Watu wawache mchezo bana.
Ruto umechezea Wakenya sana.
Shut up everybody.
Kama huhitaji nyumba, baada ya muda miaka 7 ama ukitaka kwenda retire, tunakurudishia pesa yako kama hujatumia kununua nyumba na tunaongeza interest.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana.
Hey.
Wewe unasemanga umeokoka, useme ukweli.
Hawa watu nitawanyorosha.
Kibana sema uongo mbele ya watu.
Ala, kwani ni kesho?
Wewe utanijua.
Mwizi huyo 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 huyo.
Tunataka tukuambie wamama sasa.
Hey.
Sema kimeumana.
Tumeamua ya kwamba alitanganya.
Asalala.
Asione hawa watoto wako hapa Jacaranda hawajasoma.
Ati mnasemaje?
Wamesoma lakini hawana kazi.
Ilikulwa. Walikula.
Wako na certificate hata zimekaa kwa mifuko mpaka imezeeka.
Si ndio?
Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Ruto ulitanganya Wakenya ya kwamba
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga. Tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Hiyo ni uongo.
Ilikuwa tu siasa.
Tumesema nini?
Ilikuwa tu siasa.
Allah.
Utawapatia mkokoteni na gurubaro.
Wananchi wa Nairobi, nataka nilie na nitoe rambirambi kwa sababu hii maneno nimeona sio mazuri. Wajaluo ni wajinga.
Kelele.
Tumesema nini?
Wajaluo ni wajinga.
Ndio.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai!
Tunataka kujua Kenya hii Ruto amepea vijana gurubaro ngapi? Na gurubaro ilikuwa ibebe nini? Tunataka kujua hiyo gurubaro ilikuwa ikuje kubeba maiti ya Mombasa, si huko mahali watu wanakufia.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Au gurubaro ilikuwa inakuja kupea vijana gani?
He.
Ngine mimi nauliza wale watu waliingia chama ya ODM na Jubilee. Mtu anaitwa Jalang'o anatakiwa atoke hiyo kiti na watu wachukue. Kwa sababu Jalang'o hawezi kutusaliti. Awache baba.
Sasa jameni, imagine.
Aende kupewa pesa. Tumeona mapasta wengi hapa, wale walipewa pesa, kila mtu amekufa.
Hey!
Kwanza mtu anaitwa Jalang'o anatakiwa akufe kwanza.
President ataweka Wajaluo, Waluhya na Kisii waishi bure.
Allah.
Saa hii upende usipende, kwa serikali Ruto alisema juzi, mtakuwa mnatoa tax. Kama unajua wewe ni landlord, unajua ya kwamba Ruto ameweka ya kwamba utatoa tax
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
ambayo iko kwa constitution, alafu akaungana na mtu mwingine anakaa Mkongo.
What are you saying, bwana?
Anaitwa Francis Atwoli.
Tuendelee style hiyo hiyo.
Anaitwa Atwoli. Wameungana na Mkongo mwingine anajifanya Mluhya na ni Mkongo, eti amesimamia wafanyikazi wa Kenya. Ni wakati imefika ya kwamba Wakenya lazima sasa watafute Mkenya halisi, si Atwoli kukuja kusimamia wafanyikazi.
Sisi hatuna nguvu.
Kwenda toka, kwenda huko.
Atwoli ameungana na William Ruto kunyanyasa wafanyikazi.
Hapana, hiyo hapana, no.
So saa hii Wakenya wafanyikazi watakuwa wanakatwa pesa ya NIS, wanakatwa pesa ya bure ambayo hujui mali naenda, alafu wanasema ya kwamba hiyo pesa itajengea watu nyumba.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Mimi nauliza William Ruto na Wakenya, nani ameambia Ruto ya kwamba watu wa Mukuru, watu wa Dandora, watu wa Kayole, watu wa Korogocho, watu wa Kibera wanataka kuhama kwa nyumba ya mabati saa hii?
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Ala.
Saa hii Ruto anafaa shughulike hiyo pesa, nasema nakata kujengea watu nyumba. Wakenya wana haja ya manyumba saa hii. Wakenya afadhali walale nje na walale kama wameshiba. So Mr. William Ruto, juu mimi sijui presidency wako. Mr. William Ruto, Arap Jakuo, mwizi.
Hey!
Jesus!
Lazima ujue ya kwamba hii presidency ilikuwa ya Raila Odinga. Na wacha kunyanyasa Wakenya. Na mimi naambia Wakenya, enough is enough. Wacha watu wakae njaa, then watu wenyewe watoke kuenda kwa maandamano. Juzi Raila Odinga aliita maandamano through bunge la wananchi, watu wakasema eti hiyo kitu ni ya Wajaluo,
Na nilikuwa nimewawarn.
hiyo kitu ni ya Waluhya, ndio wanaandamana, wanatuharibia biashara. Sasa hii Raila Odinga amewacha nyinyi na Kalonzo Musyoka, wamesema hakuna maandamano tena, mnalia Raila Odinga amewawacha, Ruto anawanyanyasa. Mimi nimeambia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, mutulie, wacha unga ifike 400, sukari ifike 500, kimo ile mahindi ya mkimo ifike 1000.
Si ndio?